Rahma Abdalla ACT kura 18,250 sawa na asilimia 5.25. Ndugu Magambo Halima Abdalla AFP kura 1,020 sawa na asilimia 0.09. Ndugu Moza Al Mush Chauma kura 21,580 sawa na asilimia 6.20. Ndugu Tarimba Gulam Abbas CCM kura 299,213 sawa na asilimia 86. Kwa mamlaka niliyopewa kwa mujibu wa kifungu 105 kifungu kidogo cha kwanza A cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani ya mwaka 2024, namtangaza ndugu Tarimba Gulam Abbas, mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, kuwa mshindi wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Kinondoni. Ndugu Timothy Geoffrey Anyosisye CCM kura 485,104 sawa na asilimia 95. Kwa mamlaka niliyopewa kwa mujibu wa kifungu namba 105 kifungu kidogo cha kwanza A cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani ya mwaka 2024, namtangaza ndugu Timothy Geoffrey Anyosisye, mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, kuwa mshindi wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Kawe. Kwa matokeo haya nawapongeza walioshinda katika nafasi hizi za ubunge kwa jimbo la Kinondoni na Kawe. Hivyo nachukua fursa hii kuwakabidhi hati za kuchaguliwa kuwa wabunge. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina anaitwa Geoffrey Timoth, ni mbunge mteule wa jimbo la Kawe. Kama mlivyoona, nimetangazwa hapa na msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Kinondoni. Kipekee kabisa niwashukuru wanakawe kwa kunichagua kwa kura nyingi, lakini pia niwapongeze kwa kujitokeza kwa wingi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, zoezi lilianza salama na limeisha salama. Kulikuwa kuna changamoto ndogo ambazo zilijitokeza, lakini tunashukuru pia jeshi la polisi wamekuwa imara, wamesimamia usalama, uchaguzi umeanza salama na kuisha salama.
Na dosari zilizokuwepo, lakini pia niwashukuru pia viongozi wa Tume ya Uchaguzi, niwashukuru jeshi la polisi, mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya hakuwakatisha tamaa watu kwamba wasipige kura, aliwaambia nendeni mkapige kura, hawa watapita na baadaye kazi itafanya nini, zitaendelea. Na mpaka leo hii nimeona waliopatikana kushinda tuwapongeze, na sisi tulioshindwa pia tusikate tamaa kwamba ndio tumeshindwa. Hapana, tukajipange kwa kazi nyingine, chaguzi nyingine, ili tuweze kuja.